Bora kwenye maisha yako, acha dharau. Mzazi ni nguzo ya maisha yako, acha dharau.
Dharau, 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 dharau.
Lisho, mbona unakuwa hivyo?
Tukuta.
Stafa hadi sasa hivi nimesha kwambia Lisho, kwani hutaki kunielewa?
Mbishi tukuta.
Mimi sio mbishi kwa lipi sasa Lisho jamani.
Sikiliza mke wangu.
Lisho.
Kila siku nishakwambia
Lisho, mimi nashindwa kujizuia na mimi nina hisia. Kumbuka mimi na wewe. Lisho. Please.
Asia. Stafa tukuta, nishakwambia mara ngapi tusifanyie hapa.
Lisho, mimi mchezo wako nimeshaikubali.
Mbona ni force?
Mimi siwezi kujizuia.
Basi sikiliza. Tuelewa. Lakini kila siku hapa Stafa anatukuta.
Lisho jamani. Mimi najisikia vibaya ujue.
Basi vibaya.
Lisho please nakuomba Lisho.
Okay.
Tunafanya. Tunafanya.
Leo mara mwisho kufanyia hapa.
Sawa.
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 Naona uko vizuri sana.
Mwenyekiti. Ah. Kawaida mi mambo haya nishazoea mwenyekiti. Nishazoea.
Nikununulie bia nyingine?
Unauliza tena mwenyekiti, ongeza. Ongeza.
Ah.
Wewe leta tu.
Nishakuagizia.
Umeshaagiza?
Ya, nishaagiza. Nishaongeza.
Mwenyekiti ndio maana na
Safi sana.
Niambie.
Ah, uko vizuri.
Kwa kweli.
Haina shida. Niambie sasa mwenyekiti.
Nakuja.
Unaenda wapi tena?
Nakuja, we tumia. Sawa?
Hatima kweli wa mtu anakula.
Nikwambie, mkazana wako kwa sasa anakaribia kulewa kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo ujiandae.
Kweli.
Ehe. Na kwa gisi anapenda wewe. Tumpatie hizi hela, sawa?
Hii hapa.
Hiyo.
Unampeleka, utampeleka kweli kitanda kabisa.
Nitamchukua na mleta ndani, sawa?
Kweli.
Ili tumalize kila kitu.
Kwenye kitanda huko.
Kabisa.
Sawa. Kumbe ni matamu. Ni matamu. Kumbe ndio maana hii kamwanamke kana kunywa mpaka matano. Ndio maana na mwanangu nani Shitafa, kumbe siku hizi amekuwa mlevi. Kumbe ni matamu kabisa. Daumu. Yeah, wakosha.
Mwenyekiti, naona unarudi.
Nakuja. Sikwambia nakuja. Sasa basi.
Nikapumzike wapi tena mwenyekiti? Na mwenyekiti nakunywa hapa.
Tunanywea humo. Mimi najua wewe ngoja.
Unakuaje mwenyekiti? Ah. Mwenyekiti mimi nakunywa hapa.
Inuka basi.
Pombe zangu naacha.
Ah, tunakuja nazo.
Beba.
Mimi nabeba.
Beba bwana.
Nabeba, ngoja basi.
Beba yote. Ah. Beba, leta na nyingine ongeza.
Twende sasa.
Ah, ule wewe. Katika hii harakati ambayo tumepitia hapa katikati, hadi ndio tutakayofunga hapa kesho kutwa. Ah, sasa nimechoka. Yaani nimechoka mpaka basi.
Sasa umechokaje?
Ah. Wewe unafanya mchezo eh?
Sio kwamba nafanya mchezo.
Ujue wenye kuoana kweli, acha tuone wanaoana, lakini shughuli ni ndefu.
Shughuli nyingi.
Sikutegemea kama mtu unaweza ukachoka kichwa kikawa kinawaza kila siku.
Oh, Stafa, mambo?
Poa, kwema.
Mzima za siku.
Nzuri.
Vipi habari za kijijini? Bado uko hapa au ndio umesharudi kabisa?
Ndio nipo town kwenye mishemishe hivi.
Asia, jambo.
Ya jambo. Hajambo, uko vizuri.
Mmeshachukuana au bado? Au ndio mpo kwenye process?
Mbona maswali mengi sana Rita?
Okay, sorry, labda nimekuuliza maswali mengi sana. Stafa, huyu hapa ni mchumba wangu na kesho kutwa tunafunga ndoa.
Rita. Rita, unasemaje?
Kesho kutwa nafunga ndoa na ningependa uhudhurie kwenye ndoa yangu. Baby.
Are you serious?
Yes, I'm serious. Kadi si unazo?
Oh.
Rita.
Ujue
Stafa ndio.
nimesahau lakini baby. Huyu ni rafiki yetu na ni mmoja kati ya wanafamilia. Staff, naomba usikose siku ya ndoa yetu eh. Karibu sana ushuhudie sherehe yetu ya harusi.
Rita. Rita.
Stafa.
Bibi, tuondoke. Karibu.
Rita. Rita.
Mimi yaani mimi kabisa mchele mani mimi hamna kabisa kuamini kabisa, mimi nafanya mambo kama haya jamani, kwa umri kama huu nimefanyaje kweli mpaka mimi mtu mzima namna hii kweli kabisa kabisa kabisa, nabona ayu jamani. Lakini mimi najua hii ni mipango ya shetani au ni wachawi wa hapa, kwa sababu nimeanzaanzaje? Kwani kwanza nilianzaje kweli eh? Hivi kweli nilianzaje mimi mpaka kabisa eti na jamani, kumbe wachawi wana nguvu. Yeah. Wachawi wana nguvu. Mchele hivi natasemaje mimi? Nataficha wapi macho yangu jamani, kwa utu uzima namna hii?
Masikitiko, masikitiko. Wakosha. Yeah. Kwa kweli. Hii ni tabu.
Ah, babu.
Wewe unanitekenya na najisikia ukwaju.
Jamani babu na wewe.
Wacha basi usinitekenyane, nasikia ukwaju wewe.
Mbona unakuwa hivi? Unasikia uko juu gani?
Nasikia ukwaju.
Babu jamani na wewe.
Acha kunitekenyana bana.
Babu nikwambie kitu. Yaani jana usiku umenifikisha, yaani mimi nikadhani tulivyolewa hivi hauwezi show, kumbe unaweza show za namna hiyo. Mimi sijaamini babu, unajua sijaamini.
Naona aibu.
Niangalie na wewe babu, unaona aibu gani?
Mimi naona aibu.
Niangalie bwana. Unaona aibu gani?
Naona aibu.
Eh? Unaona aibu gani?
Sasa wewe unafikiri mimi mzee namna hiyo na wewe mtoto?
Babu jamani. Unajua babu, hata mjukuu wako isho hawezi, yani hawezi kabisa. Huko mjini kote nimezunguka, nimefanyeje, lakini sijawahi kufikishwa kwenye game la namna hii. Yaani unajua babu, mi sikuachi hapa ndo nimefika, yani hata wasemeje, yani mi sikuachi. Yani sikuachi kabisa, yani sikuachi.
Unajua hapa kwenye kijijini sisi tunakula chakula hamna mafuta ya kupikia, alafu na mamiti shamba ni mengi. Haya.
Ah, babu. Unajua nakupenda sana.
Hamna.
Nakupenda kweli. Yaani mimi hata hapa kijijini wasemeje, mimi sikuachi. Yaani hata mjukuu wako hafikii. Mjukuu wako hafikii hata kidogo. Yaani nimezunguka huko mjini kote, lakini kumbe kifaa kiko hapa. Yaani babu nakupenda. Kwa hiyo tutarudia lini?
Jana.
Jana ambayo ni kesho eh? Kweli nakupenda. Mwah. Mwah.
Unanishonza. Acha usinishonze.
Ah, wewe babu bwana, haya bwana, mimi naenda.
Haya wau.
Utanikuta ndani.
Haya wau.
Haya, bye.
Wau. Wau. Haya siogopi lakini wau.
Haya bwana.
Sijaogopa sana. Natamwambiaje mwanangu?
Nirudi.
Mwanangu natamwambiaje? Shitafa. Mama.
Stafa. Stafa, naomba uondoke. Toka nje. Ondoka Stafa. Ah.
Rita.
Hivi wewe kinachokuleta hapa kitu gani Stafa? Stafa. Tena sikia nikwambie, naomba uondoke.
Rita, kwa nini unakuwa hivyo Rita?
Sikiliza nikwambie Stafa, naomba uondoke. Nilikaa na wewe. Sawa? Wewe sio mwanaume wa kuishi na mimi Stafa. Muda wangu uliopoteza sio kama ule atakuja kuupoteza Stafa. Sawa Stafa? Nakaa na wewe, yaani unanichezea unavyotaka, unanisumbua akili yangu unavyotaka. Nenda kwa Asia wako Stafa. Mimi siwezi kukaa na mwanaume kama wewe. Siwezi. Yule ni mwanaume ambaye ananiheshimu na ananijali, sio kama wewe. Wewe ni tapeli Stafa.
Rita, kama kuna kitu nimekosea naomba unisamehe Rita. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Mimi siwezi nikakusamea wewe Stafa. Yaani mimi siwezi nikakusamea hata sekunde hii. Asia si ndio ulimuona wa maana kwako? Asia si ndio mwanamke ambaye ulimuona wa maana kwako? Stafa.
Rita.
Hey, naomba uondoke mapema.
Rita, sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Asije akakudanganya yule mwanaume hana chochote, hana lolote yule mwanaume atakuchezea, mwisho wa siku atakuacha Rita.
Kama ulivyonichezea.
Unakuwa hivyo.
Hivyo ni wakumuita mwanaume wangu hana chochote. Yule pale ndo anatambua thamani yangu. Nilikuwa na wewe Stafa, ukutambua thamani yangu. Ukamwona na nili Asia ndo wa muhimu kwako, si ndio? Hey, Stafa, naomba uondoke.
Rita, basi naomba unisamehe.
Stafa, naomba uondoke Stafa. Na usije kurudi hapa tena Stafa. Utakuja kuniona mbaya. Alafu kama ukijua kwamba mwanaume yule nampenda zaidi hata hiyo kauli, toka na usirudi hapa. No sense. Utakuja kuharibiana siku tu wewe. Ah. Yaani mimi mwingine jamani, mimi sijui nitakuwaje jamani.
Babu kuna moshi.
Naku kolokele mpatile ugali ukule kwanza. Ukule kwanza. Mimi kabisa nataka ukule ugali basi sasa ndio tukae sasa tuanze kuongea tu.
Sawa kabisa.
Moshi huu.
Ila sasa kabla sijakupikia ili ugali likuwa, ngoja kwanza. Ngoja, unajua sufuria bado halijachemka kidogo tu, alafu likichemka naendelea kupika, sawa?
Babu, nini?
Kidogo tu, si kidogo tu, mimi nakwambia, kwani sana
Kidogo nini? Babu, mi kwa leo sitaki.
wewe na wewe sasa. Sasa ndio unashirika sasa, hmm? Mwenzako akakwambia anataka azunguke buwanja kidogo tu, mara mbili mara tatu, si basi.
Babu. Babu, sasa mbona unakuwa hivyo? Yaani ukiambiwa kitu kidogo tu unanuna, ukiambiwa kitu kidogo tu unanuna. Babu, mbona unakuwa hivyo?
Sasa unafikiri ni mchezo mwenzako unamwambia alafu yeye hamna, hmm?
Babu, bwana usikasirike. Sawa? Sawa. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Utakubali? Si unaniamini?
Sasa hamna kukuamini namna gani? Tuko wa mbili tu humu ndani.
Na si unanipenda eh?
Shitafa je?
Mimi nishakwambia acha kuzungumzia mambo ya Stafa. Si tuko wawili humu ndani lakini.
Shitafa mchukuu wangu si anakupenda wewe. Sasa tena unaniambia na mimi. Mi hamna.
Tena. Babu. Babu.
Dama.
Kwa nini mimi mkatako kadogo tu ndo unakasirika hivyo?
Mimi hamna kushirika, wewe niambie tu.
Sikia sasa nikwambie. Babu.
Mi najua unachotaka kusema. Niongeze maji kwenye ugali liwe ugali likuwa.
Sio hivyo, sio hivyo.
Ah, nimekumbuka tu kitu chako utu.
Tuni?
Si unataka kuniambia utu? Najua utu unataka kuniambia. Mbati koja.
Babu, unataka kuniambia nini?
Sinajua ni shikala.
Ii, babu.
Chukua ufurute sasa ni shikala lyako.
Mimi sijataka sigara lakini sawa. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kingine tena. Ah, tupia tule za kwenye chupa.
Sio tubia babu, mbona hivyo?
Unataka ulewe.
Ah, sio hivyo. Babu, wewe unataka mtoto? Hautaki mtoto?
Mtoto. Mimi nikioa li mwanamke litakuja kumsumbua Shitafa wangu. Mimi hamna kutaka.
Ewe babu naye. Hautaki? Ila babu, si unajua sasa hivi ni muda umepita. Sasa hivi karibia miezi minne. Yaani sio karibia miezi minne, sasa hivi miezi minne imepita tangu Stafa aende mjini.
Hamna.
Eh?
Miezi 5 Shitafa ameondoka hapa, miezi 5 zimeisha.
Sio miezi mitano.
Nakumbuka kulikuwa na mshipa pale kwa jirani pale, ndio siku alikuwa anamcheka yule baba mwenye nyumba. Ah, kweli zine zine kabisa zinapita.
Minne. Si unakumbuka na ile siku nilikwambia nimefurahi. Yaani ulinipa vitu ambavyo babu na babu na wewe hutaki nini?
Mimi hamna, sitaki mabutani yako, mimi sitaki.
Unajua ila unajifanya hujui, unajua. Unajua.
Mbona umekataa sasa? Mbona umekataa? Mbona umekataa?
Hamna, sio hivyo babu. Unajua babu, tangu siku hiyo mimi sijaona miaka yangu.
Wewe si msomi kabisa, mnasoma na Shitafa. Miaka yako kama unaisahau unamuuliza mama yako, kale kadogo kako ka kwanza kabisa na kale kengine mpaka kanako kufikia wewe. Ukituhesabu tule kwamba kamezaliwa mwaka gani, unaipata miaka yako vizuri kama 10 na
Babu, mimi sizungumzii hiyo miaka. Miaka yetu ya wasichana, ya wanawake, sijaona.
Ashia. Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Babu, ambacho uelewi ni nini?
Ina maana unavuja tumbo
Ndiyo.
wewe? Wacha mchezo, sicho kanisingizia mimi Asia.
Babu wa nani sasa? Si tuko wawili. Kwa hiyo babu ukumbuke.
Hivi mimi sasa natangwambiaje Shitafa? Natangwambiaje Shitafa? Asia mimi nakwambia natangwambiaje Shitafa? Eh? Sinakwambia wewe. Unaona wasema michezo yako uliyonichezea hapa.
Babu. Sasa babu, unataka tufanye nini? Tufanyeje?
Shitafa ni mwanangu. Ni mtoto wangu mimi Shitafa wa kuzaa mimi.
Stafa ni mwanako, ni mjukuu wako?
Shitafa sio mchukuu wangu. Haya mambo ya uchukuu mmeuleta nyinyi na wasomi usomi wenu. Mimi ni mwanangu kabisa. Mama yake na Shitafa alitangulia mbele cha Mungu. Mimi nikabaki na Shitafa, ni mwanangu kabisa.
Wewe kipindi tumekuja Stafa sali mtambulishe kwamba wewe ni babu yako. Kwa wewe Stafa utamzaje wakati wewe ni babu yake?
Sasa sio huu ujinga ulionifanyia ni ujinga gani na mpangapi?
Babu, nakuuliza, kipindi tumekuja hapa kutambulishwa, wewe uliniambia ni babu yake? Sasa uliniambia ni babu yake wewe?
Ni mambo yenu ya mjini mlikuwa mnanisumbulia maakili yangu tu. Na mimi nakwambia Asia, kama hii mambo ni ya kwako, uache uondoke hapa kabisa, upange mwenyewe. Mimi naondoka. Sasa si mambo yenu nyinyi wenyewe, mimi nafanyaje? Alafu mimi nikwambie, mimi sitaki kusikia hii habari. Wewe kaa na hiyo nyumba yako.
DHARAU, DHARAU, DHARAU. Okay, hi guys, labda tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho hujakielewa bado. Kila utakapokuwa unaangalia video yangu yoyote ile, usio unasahau kusubscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Bila kusahau kabisa, nimekuboreshea huduma kwa sasa hivi. Usisahau kuwa kuna channel ambayo inaitwa Stafa Mwigizaji, ipo kwa ajili ya comedy na short films. Pia vile vile kuna account au channel ambayo ipo YouTube inaitwa Stafa Entertainment. Hiyo ipo kwa sababu tu ya kupata kila season ya Stafa Mwigizaji. Usijisahau kuwa na subscribe na kushare kazi zangu kwa watu wengine. Asante.